Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo katika studio zetu za Afanick TV tumeweza kupokea mgeni mwenye ambaye anatarajiwa kuwa MCA katika eneo la Mihango. Ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Okay, habari ya leo na habari ya wasikilizaji wenzangu. Kwa majina ni Honorable Clinton Otieno Raila, aspiring MCA 2027 in this Mihango ward. Yes.
Bwana Clinton, najua kwamba kwa hii safari mpaka ukaamua kuwania kiti cha UMCA katika eneo la Mihango ni ndoto yenye ambayo umekuwa nayo kubwa zaidi.
Ni kweli.
Je, ni nini kilichokufanya ukaamua kwamba wache ukaweze kuwania kiti cha UMCA ili ukaweze kusaidia wananchi katika eneo la Mihango?
Ya kwanza mimi nimeamua kama kijana, at least Gen Z uongozi tumepatia watu na ambao watu ambao wanatufail. Mtu aliingia wakati wa Moi mpaka saa hii ako ndani amekwama, barabara zimeharibika, shule watoto wanafukuzwa shule, school fees hawaendi. Hata mimi kama nimekaa mtaani naangalia na kulingana mimi vile nimesomesha watoto wetu na shida, nikaangalia about the bursary kupata tabu nini, nikaona pia mimi ninaweza ingia kwa hii kiti, nisichukue wenzangu, tushikane mikono kama vijana na tufanye hii kazi kwa pamoja. Yeah.
Je, Clinton, wewe ni mwana Gen Z. Kuna wakati umewahi jaribu kusimama kiti chochote ama umewahi simamia watu vikundi fulani? Kwa sababu uongozi lazima uanze kutoka kule chini.
Ndio.
Yes.
Kuna wakati ni before nikuje Nairobi niliwahi ishi Nakuru, na Nakuru pia nilisimama MCA na KANU na nikakuwa nambari 4 out of 18. Yeah.
Oh, Nakuru ulisimama na chama cha KANU.
Chama cha KANU.
Kwa hivyo si mara yako ya kwanza.
Si mara ya kwanza.
Na ni ndoto yako unataka iweze ukiangalia kule Nakuru na katika upande wa Nairobi hapa Mihango na kule mahali ulikuwa kule Nakuru, unaonaje watu vile watu wanasema hapa, vile watu wanajiconduct, jinsi ambavyo umekuwa ukipatana na vijana, wamama na hata wazee kwa barabara, wanasemaje?
Kulingana na Nakuru nilitoka manake kikazi, kila kitu yangu yote ilikuwa huku, so ikabidi nikuje ni settle Nairobi. Nimekaa Nairobi 12 years. So huku at least ground imekubali. Na wamefurahia sana kuona Gen Z mwenzao ameondoka, so ameondoka nje kuwapigania. Na pia sasa tunawarai pia Gen Z wenzangu tutoke nje kwa wingi tuchukue kura. Na tukishachukua kura, because kura hiyo ndio silaha yetu. Kila mtu ashike kadi ndio tuende nao mbele. Hiyo itakuja kutusaidia pale mbele. Naam.
Na je, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Gen Z hawana kura, hawana ID. Je, kama wewe mwana Gen Z na ambaye ni mgombeaji wa kiti cha MCA katika eneo lako la Mihango, ni mbinu gani unaweza tumia ili ukaweze kupata angalau vijana wakajitokeze wakaweze kushika ID kisha basi wakashike kura? Ni mbinu gani unaweza tumia kama wewe mwana Gen Z?
Okay, kama kwa sasa hivi tuko na mpango ambao tunafanya kama Gen Z, hata kesho tutakutana saa 11. Gen Z wanashikana groups, kama hawana kura tunapanga, tunawapeleka huduma, wana register as new voters. Na tunafanya hivyo, tunataka wa register kwa wingi because tumepiga hesabu tukaona Gen Z wana kura nyingi sana na Gen Z ni wengi sana. So tukishikana tu nao hivi, because zamani walikuwa wanapiga tu kelele hawachukui kura. Lakini this time wameamuka na wamefunguka macho. Lazima tukue na kadi, hiyo ndo silaha yetu. Wa uongozi duni ndo tuondoe, lazima tuwe na kadi. Na kadi ni Tuko kadi.
So tuko kadi, kwa sababu niliona ile tuko kadi ilizinduliwa juzi.
Yeah, so tuko kadi ni ukuwe na registration hiyo voters card. Na hiyo ndio kadi yetu. Na ndio silaha yetu.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji kutoka maeneo yoyote yale unatutazama, huyu ni Honorable Clinton ambaye ni aspiring MCA katika eneo la Mihango. Kumbuka kwamba basi anajiita Raila Junior. Kumbuka kwamba basi amekuwa mfuasi sugu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sio mara yake ya kwanza kusimama kiti cha MCA, lakini kwa mara ya kwanza atasimama katika eneo la Nairobi. Jinsi ambavyo umeweza kusikia venye na ambavyo ametuelezea, iwapo uko na changamoto ama ungeweza kusema kitu chochote kuhusu yeye, basi tuma ujumbe mfupi hapo, kisha baadaye basi tutaangazia.
Mheshimiwa, na ukumbuke kwamba kila wakati kuna kwanga na changamoto za wapiga kura.
Naam. Ni kweli.
Baada ya watu kupiga kura, wanasema kwamba mtu wetu tunataka aweze kupita, kwa sababu venye umesema ni mwana Gen Z, kuna baadhi ya Gen Z wengi watajitokeza na wataamua kusimama na wewe. Je, ni njia gani kama wewe mwana Gen Z umetafuta ama wale wandani wako jinsi ambavyo watalinda kura yako, waichunge iwe salama salimini?
So kulingana na sisi na mkakati ambayo tumepanga, kura yetu, walinzi wa kura yetu watakuwa hapo.
Yes.
Kura itakapoanza kupigwa hadi itakapomalizwa na ihesabiwe, kuna watu wetu watakuwa hapo hadi tamati iishe kupigwa kura. Wa make sure kura yetu haijaibiwa, na Gen Z wamekubaliana, tumekubaliana nao, wenye wananisupport watakaa huko. Every polling station lazima kila watu walale huko kuchunga kura zetu. Kwa manake hii kitu tumeshachukua, tumeenda nayo hii.
Na kwa vile umetembea kwa ground pale, maybe umekutana na watu wenye ambao wako na changamoto mbalimbali kwa maisha yao.
Naam.
Je, kuna zile changamoto yenye ambazo unaweza tuelezea ili pia sisi tukaweze kujua na wale watazamaji wetu kule nje wakaweze kujua baadhi ya zile changamoto ambazo zinakumba wana Mihang'o?
Ndio, kuna changamoto mingi kama iwa msimu wa mvua tumekuwa tukitembea, mafuriko hii, mabarabara zimechipuka. So kuna mama hata unakutana nao wanakuambia MCA, I'm not the sitting but I'm aspiring MCA, but washaniambia ukiingia tafadhali make sure hii barabara yetu imekuwa hivi, hii make sure hawa watoto wetu wameenda shule.
Yes.
Sisi hatutaki ati unatusaidia individual, we jua tu tengeneza hii, tengeneza drainage, watoto waende shule na mambo itakuwa shwari hapo mbele. Naam.
Bila shaka basi kuna barabara kama mbili ambazo wakaaji wa eneo la Chokaa wana Mihang'o pale Boston wamekuwa wakituma sana wakisema kwamba iwapo yule kiongozi mwenye ataingia pale akaweze kuwasaidia. Barabara ya kwanza, kuna barabara imeconnect kutoka Valley Court kule Lamba Glory uteremuke hadi Maua Primary pale.
Lamba Glory
Hiyo barabara ni mbaya zaidi.
sana.
Juzi gari ya shule imeweza kidogo tu ianguke, ilikuwa na wanafunzi ndani. Vile vile kuna barabara ya pili ukielekea upande wa Njiru pale behind Deliverance Church. Wakati wote mvua imenyesha, hiyo barabara haipitiki. Na kuna wanafunzi wengi wanang'ang'ana, hata wengine lazima watoe viatu ili waweze kuenda shuleni. Kwa hivyo ningependa kama wewe kiongozi umeamua kutembea na wana Mihang'o, ukipata wakati enda kule Deliverance Church kule nyuma, angalia baadhi ya hizo changamoto, ili ile wakati utakuja kupita utafuta hata kama ni county uongeleshe yule gavana wako mwenye na ambaye mtafanya naye kazi, ili akakuja akaangalia hiyo barabara, kwa vile hiyo barabara ni mbaya zaidi. Sijui kama kuna hiyo barabara umeiona mahali?
Barabara ya hiyo ya Deliverance Church nilipita na mafuriko, maji ilikuwa imejaa sana, ungeweza kupita.
Yes. Yes.
Sasa kama mtoto mdogo angeweza kupita juu kama mimi mwenyewe mrefu, maji yafika kwa magoti. Haya, huko ya kuenda Maua Primary pia barabara ni mbaya kabisa.
Yeah.
Na pia Boston hapo pia nimeenda, hata maji imejaa tu mpaka saa hii. So mimi nikiingia, those are the things I'll give priority first. Yeah, we sort out those places yenye unaona imekuwa na maharibiko to clear, at least tusipoteze mtu wala gari zisipate ajali, tukinge. Na dawa ya kukinga ni kutengeneza, na ukitengeneza pesa si yangu, bali pesa ni ya wananchi wanatoa hapo, so wana right ya kudemand kitu wanataka.
Yes.
Yeah.
Na je, ni hawa wananchi wenye ambao watasimama na wewe? Unajua kuna vikundi vingi wamekuwa wakichezewa sana na wanasiasa. Kwa mfano kikundi cha wanabodaboda, kuna kikundi cha akina mama, kuna wamama mboga. Mama mboga wanga wanatumika sometimes vibaya zaidi, na wakati wote kiongozi akishafaulu anawasahau. Je, ni mbinu gani unaweza tumia ili hawa watu wote ukaweze kuwa na wao kwa karibu, usisahau hata mmoja, kwa vile unawahitaji wote?
Okay, kulingana na mimi mpango yangu and my team, the strategy that tumeplan ni kwamba Kusaidia mtu individual haitakuwa rahisi, bali tukutane nao kwa kila kikundi. Wakikuwa na jambo, kikundi inakuja inatuambia, sisi kama bodaboda shida yetu ni hii na hii. At least hata ukipata kitu kule, umeongea na marafiki kule, magavana, ma MCA wenzako, MP, unaongea nao, kitu kipatikana tunaleta katika kikundi, na ukiweka kwa kikundi itawafikia wote kwa pamoja, because ukisema unasaidia mtu individual umpatie yeye, atafikisha huko mahali unataka ifike.
Atakula peke yake.
Atakula peke yake.
Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba wamama washikane wakuwe vikundi, vijana washikane wakuwe vikundi.
Kila vikundi, yeah.
Na pia kuna mahali penye ambapo watu wanga wanasahau sana. Kuna baadhi ya wale wenye ambao kuna talanta mbalimbali katika eneo hili, na niliweza kukutana na wana rika wengine juzi, kaniambia kwamba katika upande wa Mihang'o hawana social hall, na ingekuwa vizuri zaidi iwapo watapata social hall, wanaweza fika pale wa represent talent zao, wafanye mambo zao. Je, hayo nayo utaangazia ama vipi?
Hayo pia kwa department yangu kuna about sports, na hiyo sports tunaangazia hiyo social hall pia iko ndani. Tutaangalia specific place mahali tunaweza pata shamba kama ya government, or we just look a place, a land mahali tunaweza nunua tuweke kama chini itakuwa social hall, kupanda juu hapo tuweke library, like ikuwe ni mahali ambapo watoto wetu wasikuwa wanapoteza time kwenda kufanya vitu ambavyo hazieleweki, kutumia mihadarati. At least wanapata time kwenda kukuza talanta zao pale. Yeah.
Na umeguzia suala la mihadarati. Mihadarati pia imekuwa imesumbua sana vijana wadogo katika taifa la Kenya kwa jumla, taifa la Kenya lote.
Sana.
Hatutaki kusema ni eneo fulani ama eneo fulani, kwa sababu unapata kwamba vijana wamesoma lakini hawana la kufanya. Ni nini unaweza fanya kama MCA wa Mihang'o ukichaguliwa, ili vijana katika eneo bunge lako waonekane kwamba wako tofauti zaidi na wale vijana wa kaunti zingine?
First of all, hawa vijana wanatumia mihadarati juu ya stress and depression because hawana kazi. Lakini ukiwapatia mahali wako busy wanapata kazi. Mtu anatoka asubuhi anarudi jioni, jioni anakuja amechoka, anaingia akilala. Time yake na mihadarati kupatana si rahisi. So once tuta create employment ya wana vijana au wanarika kama youth, at least tutakuwa tumepunguza, hata kama hatutaweza kumaliza yote, bali tutakuwa tumepunguza hiyo matumizi ya mihadarati. Naam.
Na je, katika suala la maji katika eneo la Mihang'o, kuna baadhi ya watu wamelia juu ya maji. Sijui hilo nalo kama unajua kama MCA wa eneo hili?
Yeah, nimesikia hiyo issue kidogo ya maji, lakini sasa hapo pia tutaangazia manake, kwa hiyo ukiingia hapo kuna pesa ya hizo department. Ya hizo department maji, ukishaongea na hao watu wa maji, kuna connection, pesa iko hapo. Ni kutengeneza tu hao watu, ni pesa tu watu hawajawachilia. Wale ambao wameweka tamaa wajaachilia hiyo pesa, iwekwe ifanye kazi, maji ifike wakazi wa Mihang'o.
Wakazi wa Mihang'o.
Yeah. Mihang'o is a very good place and is a better place to live. Na tukiingia tushughulikie Mihang'o, hii ndio sasa itakaa kama Singapore sasa. Wacha ile wanatangaza. Hii yetu wata admire.
Itakuwa Singapore.
Wacha tu change to Gen Z, tupate uongozi, tushughulike about drainage, mambo ya maji, watoto wetu shule na ujenzi wa mashule zetu. At least shule zikuwe ziko salama, watoto wanaenda wanasoma shule, wanapata kila kifaa cha kusoma. Weekend wanabaki mtaa nyumbani, kuna library wanaweza enda kusoma free for free. Hiyo is just ya ward. Wanaingia hapo, kuna talanta wanachezea hapo, social hall iko hapo. Meetings za wamama wakikutana, social hall iko hapo.
Bila shaka basi Honorable Clinton amesema kwamba anawazia wana Mihang'o mazuri tena zaidi. Iwapo utamchagua mtazamaji kutoka mahali popote ulipo, basi wewe ndio uko na kura yako. Sikiza jinsi ambavyo Mheshimiwa Clinton amesema kwamba atasimama na wana Mihang'o, atafanya jinsi ambavyo mnahitaji, atasaidia kila mmoja, atashughulikia kila mmoja, na kitu anafurahisha ni ya kwamba hawezi saidia mtu akiwa peke yake. Iwapo unahitaji usaidizi, we shikana pamoja, mkuwe kikundi ili ikaweze kuwa rahisi Kusaidika. Vile vile basi, mheshimiwa, ningependa ukaweze kuongelesha wananchi pale, ukawaombe kura, ukawaongeleshe kwa vile basi huenda mwaka 2027 utakuwa ofisini.
Kabisa.
Yes.
Okay, wasikilizaji, wapiga kura, wakazi wa Mihang'o, ninawasalimu tena kwa mara ya pili. Na mimi kwa majina msisahau ni Clinton Otieno Raila. Ukiangalia tu pale kwa ballot utapata Raila, weka tick. Na mimi kitu ambayo ningeomba ni tushikane kwa pamoja, na tukiwa kwa pamoja tutakuwa na nguvu ya kuweza kuendesha hii Mihang'o pamoja. Maanake peke yangu siwezi, bali nishikane tu na nyinyi tupeleke Mihang'o mbele ambayo tunataka mahali ikuwe hapo. So pia tuchukue kura na kuwa pia wale ambao hawajachukua kura tuweze kutafutana, mkuje kama mkiwa mjapata kura kwa group, kuna group huwa tunafanya, hata kesho tunakutana na wengine youths, tushughulike nao, tuingie huduma, wapate kura, wakuwe kila mtu ashike kadi, kwa sababu saa hii kama huna say, hauna kadi, hauna say. Lazima utafute kura, ndio silaha hiyo, ndio risasi ya mwisho ambayo tumebaki nayo sisi wana Mihang'o. Na ninashukuru sana na ninawaangazia mema, na mafikira yangu kwenyu pia ni mema, na pia makazi yetu hii tunataka tuyajenge bila ubinafsi, bila ukabila, maanake si Gen Z hatuna ukabila. Sisi tuko kwa umoja. Mama zetu, baba zetu, mandugu zetu, mtushikilie mkono. Mimi kama kijana wenyu Clinton Otieno Raila, tusukume hii kitu mbele. At least wazee hatuwadharau, tunapenda wazee wetu, lakini wacha kwanza tuweke mzee kidogo apumzike, sisi tumtafutie, tumletee pia yeye apate kitu akule. Asante sana.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni Mheshimiwa Clinton mwenye ambaye amekuwa leo katika Afanick TV, na Mungu azidi kuwa nanyi.